Ambao unazingatia sayansi kwa maana ya kuwatanguliza mbele wataalamu badala ya maneno ya kupeana moyo tu. Na nne, kupunguza watu magerezani kwa kuwapa dhamana watu ambao wana kesi zisizo na dhamana. Bahati mbaya sana, maoni yetu yalitupiliwa mbali, na leo tunashuhudia hatari kubwa iliyo mbele yetu. Hata hivyo, tunafarijika sana kuona namna ambavyo wananchi walivyohamasika na kupitia kampeni zetu mbalimbali za kupambana na korona, tunaamini kama hamasa hiyo ingekutana na utashi wa kisiasa wa waliopewa dhamana za uongozi, tungekuwa na taarifa tofauti kuhusu korona hapa Tanzania. Leo nimeona nirudi kwenu, nizungumze nanyi tena na kuwaasa kwamba kwa namna tunavyoiona serikali hii na namna inavyolichukulia swala la korona, hatuoni kama ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inazingatiwa. Ibara hiyo inaitaka serikali kusimamia na kulinda ustawi wa wananchi. Hivyo nitaacha maswali ya kufikirisha ili kila mmoja wetu ayatumie kutafakari kesho ya taifa letu, hatima ya familia zetu na ustawi wa nchi yetu. Ndugu wananchi, kuna dhana inayoitwa herd immunity kwa lugha ya Kiingereza. Katika sayansi ya utabibu, hususan kuhusu kinga, zipo nadharia kadhaa. Mojawapo ni hiyo inayojulikana kama herd immunity. Hii ni nadharia kuwa ukiacha wananchi wote wapate maambukizi, watajenga kinga mwilini na hivyo kuzuia tena virusi kusababisha ugonjwa. Katika nadharia hii, watu kadhaa watakufa na wengine wengi watapona. Kwa kimombo inaitwa survival of the fittest. Kwa maana watakaokuwa na kinga zaidi, hasa vijana na watoto, watapona, na wenye kinga dhaifu, watu wazima na wanaoishi na magonjwa kama vile kisukari, pumu na kadhalika, watafariki. Maana yake ni kwamba tunawatoa kafara wapendwa wetu. Atakayekufa afe, watakaobaki wabaki. Katika hali ya kawaida, hii sio nadharia ya Kiafrika na wala haina nafasi katika imani za dini mbalimbali tunazoamini kwa mapokeo. Kwa namna tunavyoona, hatua zinazochukuliwa na msitizo mkubwa unaowekwa katika kudhibiti takwimu za maambukizi, vifo na athari za ugonjwa wa korona, tunashawishika kuamini kwamba pengine serikali imechukua mkondo huo wa herd immunity. Kama ndivyo hivyo, maana yake tutegemee 3% ya Watanzania wote watafariki dunia kutokana na ugonjwa huu. Hii ni sawa na idadi ya wananchi wote waliokufa kwenye mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Iwapo ukichukua idadi ya Watanzania wote na wote wakapata maambukizo na 3% wakafariki kutokana na taarifa za kisayansi kwamba 80% hawata hata kusikia dalili, 15% wataumwa na 3% mpaka 5% watafariki. Sasa iwapo serikali yetu imeamua kuchukua mkondo huu wa herd immunity, maana yake ni kwamba idadi ya Watanzania watakaopoteza maisha itakuwa ni sawasawa na idadi ya wananchi wote waliokufa kwenye mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Hapa Tanzania, tukichukulia kwa mfano wa hapa Tanzania, idadi ya watakaokufa iwapo tunaenda na mfumo huu wa herd immunity na kwa kufuata nadharia hii ni sawa na idadi ya watu wote wa mkoa wa Njombe. Sisi ACT Wazalendo hatukubali kamwe kupiga bomu kuua watu milioni 1 wa mkoa wa Njombe.
Ndugu wananchi, serikali kupitia Mheshimiwa Rais iliutangazia umma kuwa vipimo vya korona katika maabara yetu ya taifa ni vibovu na kuwa vimepima mapapai, mbuzi, kondoo, mafuta ya vilainishi ya magari, yani oili za magari na kadhalika. Siku moja baada ya uasi huo kwa sayansi na maabara yetu ya taifa, Waziri wa Afya alimsimamisha kazi mtendaji mkuu wa maabara ya taifa na kuunda kamati ya uchunguzi wa vipimo vya korona. Licha ya kuwa tangazo la ubovu wa vifaa lilikuwa wazi kwa umma, kwa dunia, lakini mpaka leo kamati ile haijaweka wazi taarifa ya uchunguzi wake. Na kutokana na hatua hiyo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali haijatangaza taarifa za wagonjwa wa korona tangu tarehe 29 mwezi April mwaka huu. Aidha, maabara ya taifa haijafanya vipimo vya COVID-19, yani corona, tangu tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu. Mbali na kwamba habari hiyo ya vipimo vya korona kuwa na kasoro haikuwa habari mpya, kwani kote duniani kasoro zimebainika. Habari hiyo iliyopewa kipaumbele na Mheshimiwa Rais imeidogosha nafasi ya sayansi katika jamii yetu, na matokeo yake wananchi sasa wanaamini kuwa matokeo yote ya vipimo vya korona si sahihi isipokuwa majibu yakiwa negative. Tunadhani hii ni hatari sana kwa ujenzi wa taifa la kisasa. Ni kurudi katika enzi za ujima na dunia ilipokuwa na maarifa machache. Mheshimiwa Rais ambaye kitaaluma ni mkemia, japo aliwahi kushiriki kikombe cha babu, haamini tena kwenye sayansi. Ameamua tujiendee tu kama gari bovu. Hata wasaidizi wake wengine wasomi, maprofesa, wanaunga mkono mwelekeo wa kuachana kabisa na utaratibu wa kupima. Uhimizaji mkubwa sasa umejikita kwenye kuondoa tahadhari zote zilizowekwa awali. Kiasi tumeruhusu wageni watakaokuja nchini kutokaa tena karantini ya siku 14, na leo tumepata taarifa kwamba vyuo vitafunguliwa na pia michezo itaruhusiwa. Hii ni hatari sana kwa nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama nilivyokwishaeleza hapo awali, janga la korona ni janga la dunia nzima. Ni janga ambalo linahitaji nguvu ya katika kukabiliana nalo. Hauwezi kujifungia mwenyewe ukadhani utaweza kulimaliza peke yako. Bahati mbaya sana, serikali hii na rais wa serikali hii wanaishi katika ndoto hiyo kwamba Tanzania inaweza kujifungia yenyewe na kulimaliza tatizo hili la virusi vya korona. Na wanaishi katika ndoto ya kutokujali kuhusu korona kwa imani kuwa tumepona kwa maombi tu. Katika mapambano haya, pamoja na kutokuwa na mshikamano ndani ya nchi, serikali pia imeamua kuvurugana na majirani zetu karibia wote katika kanda zetu kubwa mbili, yaani SADC na EAC. Tumeshindwa kushiriki vikao vya mipango ya pamoja ya kupambana na ugonjwa huu na wenzetu. Hali hii si nzuri, hasa ukizingatia nafasi ya Tanzania katika masuala ya umajumui wa Afrika, yaani Pan-Africanism. Kama hii haitoshi, serikali ya Tanzania ambayo kwa sasa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC inaonekana dhahiri kukwepa jukumu lake na kufikia hatua ya kushindwa kuitisha mikutano ya kikanda ili kujadili swala hili linaloathiri uchumi wa nchi zote duniani. Mathalan, baada ya kuona Tanzania ina sita sita, serikali ya Afrika Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa iliamua kuchukua jukumu la kiuongozi kuitisha kikao kwa ajili ya kujadili suala la korona na uchumi katika jumuiya yetu ya SADC. Tanzania haikushiriki licha ya kwamba mkutano ulikuwa ni kwa njia ya mtandao. Hali ni hiyo hiyo hata katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaalikwa na wenzetu ili tuweke msimamo wa pamoja. Sisi tunakimbia. Hili ni jambo ambalo Mwalimu Nyerere, mwanzilishi na aliyeweka misingi ya diplomasia ya Tanzania, kupitia andiko lake maarufu la Argue Don't Shout, yaani jenga hoja usipige kelele, asingeweza kuamini kwamba lingetokea na lingekuwa na baraka za mkuu wa nchi, serikali na amiri jeshi mkuu. Serikali yetu imekuwa ni ya kupiga kelele badala ya kujenga hoja. Kila jambo lawama ni kwa wanaoitwa mabeberu, kana kwamba ipo siku mabeberu wataisha duniani. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati majirani zetu kama Zambia, Rwanda, Kenya na Uganda walichukua hatua za mwanzo kuzuia maambukizi kwenye nchi zao, Tanzania kupitia serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli tuliamua kutojali. Majirani zetu walipoamua kupima watu mipakani, iligundulika kuwa Watanzania wengi ambao ni madereva wa magari ya masafa marefu wana virusi vya korona. Hii imesababisha mgogoro mkubwa ambao umesababisha baadhi ya nchi jirani kufunga mipaka yao kwa muda kwa kuogopa kuwa tutawaambukiza. Na hata nchi zilizofungua mipaka kwa sasa, madereva wetu wanapata wakati mgumu sana. Jana usiku nimepigiwa simu na dereva mmoja wa Tanzania akiwa amevuka mpaka wa Tunduma. Ananiambia kwamba kule Zambia Watanzania au magari yenye plate number za Tanzania wanaitwa wabeba corona. Hii ni hali mbaya sana kwa heshima ya wananchi wa nchi yetu. Jambo kubwa la kidiplomasia lililofanyika wakati wa kipindi hiki ni kuwasha ndege ya rais, kujaza mafuta, kulipa watu posho na kwenda Madagascar kutafuta kikombe cha kimataifa ambacho kimeletwa kwa ajili ya uchunguzi. Hakika Balozi Mahiga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, amefariki dunia na maarifa yake. Ndugu wananchi, tunawadanganya Watanzania na sasa tumeamua kuidanganya dunia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeomba msaada wa mkopo kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 273 sawa na takriban shilingi bilioni 600 ili kukabiliana na athari za kiuchumi zitokanazo na janga la korona. Mikopo ya namna hiyo tayari imeshatolewa kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Sudan Kusini ambazo zimetimiza masharti ya jumla ya mikopo hiyo. Na sharti kubwa ni kuonyesha kwamba umechukua juhudi za kisera za kupambana na virusi vya korona na kuweza kuwaokoa watu wako uchumi usiharibike kutokana na virusi vya korona. Hiyo ndio sharti kubwa ambalo IMF wamelitoa. Tanzania mpaka sasa haijapata fedha hizo kwa sababu mbili. Mosi, serikali yetu imetoa taarifa zisizo za kweli kuhusu bajeti ambayo wametumia katika kushughulikia janga la korona kwa IMF, ikitaja kiwango kikubwa cha fedha ambacho imetumia kwenye sekta ya afya kwa ajili ya janga la korona, wakati inajulikana kuwa kwenye bunge la bajeti linaloendelea Dodoma hakuna mahala popote serikali yetu imetenga fedha kwa ajili ya korona.
Uongo huo wa serikali kwa shirika la fedha la kimataifa ndio umesababisha Tanzania kuchelewa kupata mkopo mpaka sasa. Lakini pili, serikali ya Tanzania imeandikiwa barua na Benki ya Dunia kujieleza kwa nini imechukua mikopo mbalimbali ya kibiashara na kuficha taarifa za mikopo hiyo kinyume na kanuni za Benki ya Dunia. Tanzania chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ilichukua mikopo ya kibiashara yenye gharama kubwa ya riba kutoka kwenye mabenki ya biashara ya Standard Chartered dola za Kimarekani bilioni 1.5, Eastern and Southern Africa Trade and Development Bank dola za Kimarekani bilioni 1 na Credit Suisse ya Uswisi dola za Kimarekani milioni 200. Mikopo yote hii yenye thamani ya shilingi trilioni 6 ilifichwa hapa nchini, yani tulifichwa, hatukuijua. Serikali hii iliamua kudanganya ili kuonyesha kuwa deni letu la taifa ni himilivu. Nyie wananchi wa Tanzania mnaolipa deni hilo mlidanganywa, hamkuambiwa kuhusu mkopo huu, na hata sasa serikali imekiri jambo hilo la mkopo kwa wanaoitwa mabeberu na sio kwenu nyinyi wananchi. Kutokana na serikali kutaka nafuu ya madeni kutokana na virusi vya korona, imebidi ieleze ukweli kwa Benki ya Dunia. ACT Wazalendo tuna barua kutoka serikali yetu kwenda Benki ya Dunia kukiri kutofuata kanuni za kuweka wazi mikopo hii ya kibiashara na hivyo kuomba isamehewe. Wameomba kitu kinachoitwa waiver ili waweze mikopo hiyo iweze kutambuliwa, serikali iweze kupata msaada ambao inautaka kutoka Benki ya Dunia. Mambo yote haya yanawaonyesha nyie wananchi kuwa serikali yetu sio tu inawadanganya nyinyi wananchi kuhusu korona na athari zake kwenye uchumi wetu, bali pia inaidanganya dunia pamoja na washirika wa maendeleo, na hivyo kuhatarisha mapambano dhidi ya korona pamoja na uchumi wetu. Ndiyo maana mpaka sasa Tanzania hatujapata nafuu ya kutolipa madeni kama ambavyo nchi zingine zimepewa, kwa sababu tunaidanganya dunia na hatuaminiwi na wenzetu, pamoja na kutushangaa juu ya namna tunavyopambana na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, serikali yetu kati ya uchumi na uhai wa wananchi imeamua kuchagua uchumi na kudharau uhai. Tuna bahati mbaya sana kwamba serikali ya Rais Magufuli kutokana na sera mbaya za kiuchumi imeangusha uchumi wa nchi yetu. Hivyo baadhi ya mikakati ya kupambana na korona inaweza ikaua kabisa uchumi na kuliangusha zaidi taifa. Hivyo wakati mwingine tunamuelewa Rais pale anapoamua kuwa kama mbuni kuficha kichwa chake chini ya ardhi wakati kiwiliwili chote kiko nje. Ni kwa sababu ya uchumi uko ICU. Zile tambo za makusanyo makubwa, akiba ya fedha za kigeni, uchumi kukua, zilikuwa ni ulaghai, kama ulaghai tunaoshuhudia kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona. Kutokana na hali mbaya sana ya uchumi, serikali imeamua kuwa uchumi na miradi ya serikali ni muhimu kuliko uhai wa wananchi. Ndiyo maana hakuna bajeti ndogo ya afya ya kupambana na virusi vya korona. Hata hatua kiasi za sera za kibenki zilizotangazwa na Benki Kuu ya Tanzania ambazo tulishauri tangu awali zimefanywa kwa lengo tu la kuombea mkopo IMF. Ndiyo maana hakuna hatua za kikodi mpaka sasa za kupambana na virusi vya korona. Na serikali yetu inaamini kuwa ikificha takwimu za watu wenye virusi pamoja na vifo vinavyotokana na korona, basi itakuwa inalinda uchumi na miradi yake, jambo ambalo si sahihi. Hizi ni fikra ambazo Hazina msingi wala ushahidi. Ushahidi wa taarifa za serikali unaonyesha kuwa uchumi wetu umeshaathiriwa na korona, na hivyo uwezo wa serikali kutekeleza miradi yake ya maendeleo utaathiriwa pia. Kwa mfano, mwezi Machi mwaka 2020, serikali imeshindwa kukusanya mapato ya kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa 50%. Hii ni kodi inayotokana na manunuzi ya bidhaa, yani consumption tax. Yaani wakati serikali ilipaswa kukusanya shilingi bilioni 460 kutoka kodi hii mwezi Machi mwaka huu, ilikusanya shilingi bilioni 224 tu. Kodi hizi ni kodi za matumizi kama nilivyosema hapo mwanzo, consumption tax. Ni kiashiria kikubwa kama uchumi unakwenda vizuri au unachechemea, kwa sababu ni kipimo cha uwezo wa wananchi kutumia bidhaa na huduma sokoni. Mapato ya serikali katika eneo hili kwa mujibu wa taarifa ya mapitio ya uchumi ya Benki Kuu ya mwezi Aprili yamekuwa yanashuka kwa kasi kuanzia mwezi Februari mpaka mwezi Aprili mwaka huu. Vile vile watu takribani 500,000 wamepoteza kazi katika sekta ya utalii peke yake kwa muda wa miezi mitatu tu kuanzia Januari mpaka Machi mwaka 2020. Tanzania imeshapoteza shilingi bilioni 800 katika fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani milioni 340. Sekta ya utalii inayozalisha ajira milioni 1.5 nchini itaumizwa zaidi kwa mwaka mzima na kuathiri ukuaji wa pato la taifa na mapato ya fedha za kigeni. Tumekuwa tukizungumza pia walimu katika sekta binafsi. Kwa mfano, walimu 90,000 leo wako nyumbani na waajiri wao hawawapi mishahara, wengine mikataba yao imefutwa. Kwa athari za kiuchumi na ajira kwa wananchi wetu zimekuwa ni kubwa sana nyakati hizi za miezi hii ya virusi vya korona, na hatuioni serikali ikishughulika na mambo hayo ambayo yanawahusu uhai wa wananchi. Katika hali kama hii, Rais anaposema kuwa hatua za kuwalinda dhidi ya korona zitaathiri miradi yake ya reli na umeme, atatoa wapi fedha za kuendesha miradi hiyo wakati hakutakuwa na mapato ya kodi? Hatua ambazo rais anachukua sio tu zitasababisha nguvu kazi ya taifa kupotea, bali pia kusababisha kuchukua muda mrefu zaidi kurekebisha uchumi wetu huko mbele, kwani tutapoteza wataalamu ambao taifa limewasomesha kwa muda mrefu na wenye uzoefu mkubwa katika kazi. Na hili limeshaanza kutokea. Tushapoteza madokta, tushapoteza wahandisi wa sekta mbalimbali, tumeshapoteza walimu na kadhalika. Kwa hiyo hili tayari limeanza kutokea kwamba tunapoteza wataalamu ambao taifa limewasomesha kwa muda mrefu na wenye uzoefu mkubwa katika kazi, licha ya wananchi wengi ambao tutawapoteza kwa hali ambayo tunayokwenda nayo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, hampaswi kukubali njia hii ambayo serikali inatupeleka sana kwa nchi yetu na watu wake. Sasa nini cha kufanya? Watanzania wenzangu, mmesikia jitihada tulizokwisha fanya sisi kama chama. Mmekuwa mkituona tukihamasisha wananchi kuchukua hatua za kujilinda. Lakini tunapokuwa na serikali kaidi ambayo tayari imeshaamua kwamba tuendelee kuishi na korona kama tunavyoishi na ukimwi bila kuwa na jitihada za dhati, serikali ambayo haiamini kabisa kwenye sayansi na imeamua kufunga maabara ya kupima vipimo vya korona kama ndiyo njia ya kupambana na ugonjwa huu, serikali ambayo kwao suala la korona ni jambo linaloshughulikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama badala ya wataalamu wa afya. Sisi kama vile kuendelea kuwaongoza Watanzania. Mbili, wananchi hamuoni kuwa mkondo unaochukuliwa na serikali katika kupambana dhidi ya korona utasababisha kuiangamiza nchi yetu? Na swali la tatu, wananchi hamuoni kuwa nchi yetu kuchukua hatua za makusudi za kuitenga Tanzania na majirani zetu na dunia kwa ujumla kutasababisha madhara makubwa kwetu na kwa vizazi vyetu? Sisi kama ACT Wazalendo tunadhani maswali haya yabaki wazi kwa kila mwananchi kuyatafakari na kuchukua hatua, kwani serikali yetu imeamua kutuacha yatima, na kwa kuwa yatima hadeki, basi ndugu zangu, tusijidekeze, tujiongoze, maana hatuna uongozi. Ndugu wananchi, ninajua kuwa Tanzania tutakuwa wa mwisho katika dunia kuondoa korona katika jamii yetu, lakini wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa hai lazima wawajibishe watawala wa sasa kama nao watakuwa hai, kutokana na namna walivyoshindwa kutumia mamlaka yao kulinda uhai wenu wananchi. Hivyo ninawasihi sana kuweka rekodi za wapendwa wenu ambao vifo vyao vimesababishwa na shida ya kupumua, ili rekodi hizi zitumike katika kuwatendea haki wapendwa wetu hao. Na naomba kurudia eneo hili. Kwa vyovyote vile na kwa hatua ambazo serikali yetu imeonekana kuchukua na kudharau sayansi katika mapambano dhidi ya korona, Tanzania itakuwa nchi ya mwisho katika kuondoa virusi vya korona katika jamii. So kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa hai, sababu wengi tutafariki. So wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa hai ni lazima wawajibishe watawala wa sasa kama watakuwa hai, kutokana na namna walivyoshindwa kutumia mamlaka yao kulinda uhai wa wananchi. Kwa hiyo nawasihi sana kila mwananchi kuweka rekodi ya wapendwa wetu, ukiwa na ndugu, jamaa, rafiki ambaye kifo chake kimesababishwa na dalili ambazo zinafahamika kwamba ni dalili za virusi vya korona, ikiwemo shida ya kupumua. Weka rekodi ili rekodi hizi ziweze kutumika kuwatendea haki wananchi hao siku za usoni. Wakati tunaendelea na tafakuri kuhusu masuala niliyoainisha katika kipindi hichi ambacho tunajiandaa na sherehe ya sikukuu ya Eid el-Fitri, tunaendelea kuwasihi wananchi mzingatie M3 za kujilinda na korona. M ya kwanza ni miguu, M ya pili ni mikono na M ya tatu ni mdomo. Miguu kwa maana ya kukaa mbali, umbali wa mita 1 mpaka 2 kati ya mtu na mtu na kuepuka misongamano. Mikono kwa maana ya kunawa mikono na sabuni kwa maji tiririka, na mdomo kwa maana ya kuepuka kugusa mdomo, pua na macho na kuvaa barakoa. Tunawasihi mchukue hatua moja kubwa zaidi ya kuwalinda wale wenzetu walio katika hatari ya kupoteza maisha, hasa wazee, wagonjwa wa maradhi ya kisukari, pumu, presha, kansa na kadhalika. Ni muhimu sana kwa kila mtu ajilinde mwenyewe, kwani wenye mamlaka wamechagua njia rahisi kwao na yenye maumivu kwetu. Naomba nirudie tena sehemu hii. Ni muhimu sana kwa kila mtu ajilinde mwenyewe, kwani wenye mamlaka wamechagua njia rahisi kwao na yenye maumivu kwetu wananchi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana na nawatakia Eid Mubarak.